Watu wanasema ukitaka kupendwa ukweni, basi na wewe onyesha hali ya kupenda upande huo. Kwa maana kwamba wewe mwanaume onyesha hali ya kuwapenda ndugu zaidi wa mwanamke, ikibidi wekeza huko, onyesha ile hali ya kuwajali ama kufanya chochote kile kwa ajili yao, kama kujenga huko jenga, kama ni nini, unaelewa. Basi huko ndipo watu watazidi kukupenda na kusema da, hapa si ndo tumepata mume bana, na vitu vingine kama hivyo. Na ndicho ambacho ameanza kukifanya Diamond Platnumz kwa sasa. Tayari kuna vipaumbele fulani ambavyo ameanza kuviweka kwa ajili ya Zuchu ama kwa ajili ya wakwe zake. Na moja kwa moja tunahamia kule Zanzibar ambako ndo mji wake Zuchu. Zuchu ni Mzanzibari, unaelewa. Hata lafudhi yake ukisikiliza mwenyewe unafurahia kabisa, ni Mzanzibari. Hata baba yake, familia yake, upande wa baba yake wapo kule, na hata mama yake pia ni mtu wa kule. Kwa unaelewa pia hata stori za muda kidogo tulikuwa tumejuzwa kwamba tayari Diamond Platnumz ameshaenda kule kupeleka barua, japo hatuna uhakika juu ya hilo, lakini hii story ambayo nimekuletea hapa ni kubwa kuliko. Hivi wajua kama hivi karibuni Diamond Platnumz ataenda kule Zanzibar? Unaelewa kama tarehe 10 ya mwezi wa 9 Diamond anaenda Zanzibar? Je, anaenda kufanya nini? Ndio utajua hujui hapo. Lakini ni moja kati ya story ambayo nimekutana nayo huko na nikakumbuka miezi miwili iliyopita pia Diamond Platnumz kuna kitu ambacho alikifanya kule Zanzibar mara tu baada ya kushare posti akisema kwamba hii ni moja kati ya ndoto zake, yani ilikuwa ndoto zake. Aliandika hivyo Diamond Platnumz huku akiambatanisha na video iliyoonyesha kwamba amenunua ploti, yani ufukweni, ploti amenunua viwanja kule ufukweni mwa bahari kule Zanzibar, na watu wakadai kwamba anataka kujenga hoteli. Yani kweli kabisa ununue kiwanja ufukweni. Ufukweni kabisa, ufukwe wa binafsi kule kisiwani Zanzibar. Kwa hiyo ameshakamilisha ununuzi wa ufukwe huo ambao ulimgharimu zaidi ya bilioni, of course, ni imemgharimu yani mamilioni ya pesa kama bilioni 1 hivi na ushe, ni kitu ambacho amekitumia. Sasa ukiachana na hiko, kuna hili jambo lingine ambalo Diamond Platnumz anaenda kulifanya Zanzibar. Yes, tarehe 10 ya mwezi wa 9, na hata baba wa kambo ambaye ni baba sasa hivi tuseme wa Diamond Platnumz, Uncle Shamte, kupitia kwenye Instagram page yake ameweza kushare hilo, na hata mama wake mwenyewe Diamond Platnumz ameweza kushare hiyo video Diamond Platnumz akituambia kwamba tarehe 9, I mean tarehe 10 ya mwezi wa 9 atakuwa kule Zanzibar, maeneo ya inaitwa nini? Kwenda Rock Zanzibar kwa ajili ya performance. Of course hii ni kwa ajili ya performance, atakuwa pale na live show na kadhalika. Sasa tunajua kabisa ule ni mji wa Bi Zuchu na hakuna safari ambayo anaendaga bila Zuchu. Siku hizi katika mikoa yote ambayo anazunguka Diamond huwa anaenda na Zuchu, mpaka watu wamekuwa wakijiuliza sasa itakuwaje kwenye hii safari ya Zanzibar? Je, Dai ataenda na Zuchu ama ataenda peke yake? Na kule pia ni nyumbani. Na kama nilivyokuambia, sasa hivi watu wanasema Dai ameweka kipaumbele, hivyo watu wameshaanza kumshauri Diamond baada ya show ile basi aende kusalimia nyumbani alipokulia Zuchu. Zuchu makuzi yake, malezi yake yote ni kule Zanzibar. Yes, na hata leo hii baba yake bado yupo kule Zanzibar. Kwa ni vitu ambavyo watu wengi sana wanamwasa kwamba ukimaliza show basi pitia pale nyumbani uende ukasalimie. Na huko Zanzibar pia unajua mtu unapopata nafasi ya kwenda sehemu fulani alafu ni sehemu ambayo ulitamani kwenda kwa ajili ya kukamilisha kitu fulani, basi unatumia muda huo pia kwa ajili ya kuweka mambo sawa ambayo ulitamani kuyafanya. Kwa pengine hiki tunachozungumza hapa, labda Diamond ataenda kweli kwa ajili ya show, lakini kwa kuwa ni yupo mjini kwa wakwe, basi anaweza pia akaenda kwa wakwe kusalimia na nini, kama vile ambavyo tulijuzwa kwamba tayari barua imeshapelekwa na pengine mahali imeshalipwa kama ni nusu ama kamaliza yote. Na sasa hivi tumeona kabisa kuna maelewano baina ya Mama Dangote na Mama Zuchu, Mama Dangote na Zuchu. Kwa hiyo ni tayari tumeshaanza kuona mwanga. Kwa pengine kupitia haya pia tunaweza tukasema kwamba Diamond Platnumz kuna kitu ambacho kweli yuko serious nacho juu ya Zuchu. Kwa Diamond Platnumz soon location yake itasoma kule Zanzibar, nyumbani kwa wakwe. Na siku zote unapoenda katika maeneo hiyo ama mitaa hiyo ya sehemu ambayo wakwe wapo, basi ukienda mikono mitupu ama ukienda bila kusalimia, we tena utakuwa na lako jambo. Na tukisema tu ule ukaribu ambao yuko nao Zuchu na Diamond sasa hivi, ukiachana na mahusiano, kuna namna fulani ni watu ambao wanaishi kirafiki.
Sana, wanaishi kindugu sana. Yani, kwa hiyo kwa vyovyote vile hata kama isingekuwa kimahusiano, basi ni lazima tu Diamond Platnumz angeweza kupitia pale. Na asipopitia kwa kina Zuchu, basi hapo tutamuona ni mtu ambaye hapana, kwa kweli ni mapenzi gani hayo kutowajali wazazi? Mbona Zuchu anawajali wazazi wa Diamond Platnumz? Hata akiwa huko anakuwa anawasalimia, sometimes anaenda kwa Mama Dangote. Akiumwa Mama Dangote, Zuchu anaenda kumcheki. Zawadi Zuchu anaweza kaenda huko na huko, mfano kwenye birthday ya Mama Dangote Zuchu alikuwa South Africa, lakini alivyorudi alimletea maseti ya vipodozi ambavyo yeye mwenyewe Mama Dangote anavipenda na akamshukuru Zuchu kweli. Kwa ni namna fulani naye Zuchu anaonyesha fadhila kwa wakwe, na ndio maana pengine ndio kitu ambacho kinasababisha Mama Dangote aonyeshe upendo sana kwa Zuchu, kwa sababu ni mtu ambaye anampenda. Kwa upande wa Diamond pia, kwa kuwa ameenda katika mji ule wa wakwe, basi bila shaka anaweza akafanya kitu pia kwa wakwe wale, maana ni ushauri ambao umetoka kwamba ukimaliza show ama baada ya show basi nenda kasalimie nyumbani kwa kina Zuchu. Na ikumbukwe pia miezi iliyopita Diamond aliwekeza kule ama amenunua plot, kwa hiyo tayari ameshaanza kujisogeza kwa wakwe na tayari ameshaanza kuweka vile vipaumbele. Sasa je, swali ni ataenda na Zuchu huko Zanzibar kama ambavyo akienda sehemu nyingine na Zuchu? Mfano juzi kati tu hapa walikuwa Mbeya, na wakaonekana kuwa pamoja, na vile vile kwenye tarehe 3 tarehe ngapi Diamond Platnumz amesema kwamba atakuwa Morogoro, na pia bila shaka anaweza akaenda na Zuchu. Sasa huko Zanzibar kama ataenda na Zuchu sijui itakuwaje lo shangwe lake, maana najua ni kitu ambacho anakisubiri, kama zile shangwe ambazo tuliziona kule Mbeya Diamond alipoenda na Zuchu, watu wanamuita shemeji, basi bila shaka huko Zanzibar kutachafuka kinoma noma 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 noma. Yes, ni mji ambao watu wengi sana wanamfahamu Zuchu kwa sababu amekulia kule na makuzi yake mengi ni kule. Kwa hiyo hata hii taarifa ya kwamba Zuchu anamdate Diamond huenda wameipokea kwa bashasha kubwa, sababu Diamond ni mtu mkubwa. Afu ndo hivyo anaenda kwenye ule mji wa wakwe. Kwa hiyo watu wamemshauri hivyo. Je, atafanikisha kama ambavyo Zuchu anazidi kuonyesha show ama anazidi kushow love kwa familia ya mwanaume? Je, mwanaume naye atashow love kwa familia ya mwanamke? Maana kwa huku naweza nikasema Zuchu hana ndugu wengi Bongo huku, ila Zanzibar ndo wapo wengi. Ni tofauti na Diamond Platnumz, ndugu wengi wako Da, na ndo maana Zuchu ana show love kwa ndugu wa Da, ila kwa kuwa wale wapo kule Zanzibar na Diamond anakaribia kwenda huko, je, itakuwaje? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.